Ndio mliongoza kwa kufunga magoli mengi.
Ndio.
Wakati hatua ya makundi ya mashindano ya CAF inaanza mwaka 97, CAF walikuwa na utaratibu. Kila goli linalofungwa wanatoa dola 100 kwa timu iliyopata goli. Yanga walifunga goli 19. CAF walipata hasara wakafuta ile sheria pale pale kwamba hii itatutia hasara, itatufilisi.
Sawa.
Nyinyi mna historia yenu.
Hilo saa liondoi ukweli kwamba waandishi walipata views 24.
Hata nyinyi ilikuwa hivyo hivyo.
Sasa mbona Kubali kwanza.
Ni kweli, yani ni Kwani
Bas, habibi, Kwa hiyo na leo ngoja kuongeza 24 wengine.
ila kinachonishangaza ni kwamba Kinachonishangaza ni kwamba yani wewe ulionaje hiyo hatari? Kwa sababu wakati unapata ushindi wako wa kwanza ulipata
Mimi niliwapa pole hawa.
Sawa, Ulitakiwa pia uwakumbushe.
Hawa walitakiwa wabishe. Sisi tulipata views 100,000.
Ulitakiwa uwakumbushe kwamba na sisi tuliwapa 22, 12.
Sawa. Eti mlipata views wangapi? Semeni waandishi, ogopeni Mungu. Walifika 25. Sawa, na wajibu. 24.
Ni kweli, Hiyo sio issue.
Nimehesabu.
Hata mimi nimehesabu. Mimi nilipata 12. Wakati mnafungwa goli 6. Ngoja kwa
Sasa mbona uko na nini tena kwanza? Vipi? Mimi na majukumu mengine hata hivyo.
Wakati mnakula 6, mnakula 4.
Wewe kama kapani hivi alishindwa. Wananchi alikaba wananinia huko.
Hii inayokushika hii inafanya replication na replicate tabia za mabeki wenu. Baka alishika hivi mechi na Tunisia na Mwamnyeto alishika pia hivi mechi gani?
Unafuatilia kombe?
Si AFCON? Sasa AFCON sifuatilie. Tanzania imecheza pale.
Nilijua ulipokuwa Nairobi.
Ila mabeki wenu nyinyi ndio walikuwa tabia kushika hivi hivi hivi.
Ndio ulipokuwa Nairobi ulifuatilia.
Nairobi mlicheza Tunisia.
Si ulifuatilia Mabeki wetu umesema ndio
Mlicheza Tunisia? Ndio, sio kwani Baka sio beki wenu?
Ah, kwa hiyo Kitambala kawasimulia.
Akiwa kwenye timu ya taifa, akiwa kwenye timu ya taifa.
Ah, nikajua Kitambala kawasimulia.
Akiwa Wale Kitambala wale waulize walivyolala viatu.
Shika tena. Unataka kusema nini?
Waulize walivyolala viatu. Waulize walivyolala viatu wale.